Muda unazidi kuyoyoma, wakazi wa Katesh nao wanarejeshewa tabasamu, huku serikali ikiendelea kurejesha miundombinu muhimu kama maji, umeme na barabara kurudi katika hali yake ya awali. Hata hivyo, wakazi hawa wanafahamu fika kwamba leo ni maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wa taifa la Tanzania, lakini changamoto kubwa walionayo ni hali ya simanzi, japo wamesema serikali imefanya kazi yake ya kuwaponya mioyo.
Naitwa Happiness Emmanuel Mushi, ni mkazi wa hapa hapa Manyara Hanang. Nilikuwa najishughulisha na biashara ya matunda, nilikuwa nachukua matunda sokoni, naenda nyumbani nayakatakata, nikimaliza naenda kuyasupply huko mtaani. Sasa hivi kutokana na hili janga lilotokea, nimekwama kibiashara, yani nimeacha kuchukua hayo matunda na kwenda kuyasupply mtaani, na kuna baadhi ya wateja wangu nilokuwa nawahudumia nao wameshapotea, yani wameshapelekwa na haya majanga na mafuriko. Kwenye hii miaka 62 ya uhuru ndio tunajisikia vizuri, kwa sababu sasa hivi ili janga serikali imeshatusaidia saidia, tumeweza kupata vitu muhimu kama vile maji, na kuna watu ambao wamepata hili janga wameenda kusaidiwa pale shule ya Katesh Sekondari. Lakini kama ningetukuta hii miaka 62 ingetukuta ile siku ambaye ndio janga limetokea, kidogo hali ingekuwa sio vizuri.
Mimi naitwa Gidawlanda Sibichani. Tunachojivunia kwa kweli uhuru tulionao na serikali yetu ambayo anatujali kwa kila jambo lolote linalotokea, yuko pamoja na sisi. Ndio maana tunasema uhuru wetu ni salama. Chama chetu kwa kweli anatuangalia vizuri tunapotokea tatizo la pamoja kama hii ya leo. Kwa mfano leo toka tarehe 2 tulipata janga kubwa sana cha ambaye inahusu kitaifa, lakini serikali walijitahidi sana kuwa pamoja na sisi kwa muda huo wote, kwa muda wote mpaka sasa. Na sasa bado tunapata msaada mbalimbali, anatusaidia sana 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 kwa kweli sana.
Kwa majina naitwa Isaya Mbise, diwani wa kata ya Ganana. Kazi kubwa sana imefanyika ukiangalia na kipindi kile, tukipewa historia kwa wazazi wetu waliokuwepo kipindi hicho, tunaona ni mambo makubwa yamefanyika, lakini miundombinu ya elimu iliyofanyika, lakini na watu pia ambao wamepata elimu ukilinganisha na kipindi kile, kulikuwa na changamoto kubwa sana. Tuna furaha kwa sababu kuwa huru bana kuna kufanya ufanye mambo yako kwa uhuru na bila kuvunja sheria za nchi, unaendelea kiuchumi namna hiyo.
Mimi naitwa Daudi Edmond Gwaltu, ni mkazi wa Katesh hapa Ganana. Tunashukuru pamoja na siku hiyo ambayo ya janga kama hii, tunaifurahia siku hii leo sababu tuko huru sasa hivi. Unaona serikali yetu umetuletea chakula nani, kila huduma.
Mwajuma Mlewa, TMC News, Hanang, Manyara.